Wenye mko na masikio na macho mnajionea vile hii serikali na inaendesha masomo ya nchi hii. Ukitaka nchi yote ianguke, guza kwanza upande wa masomo. Masomo is the only equalizer ya maskini na tajiri. Lakini sasa Ruto, na mimi hushangaa sana, ati Ruto maisha yake yote ameishi kwa siasa na kwa serikali, kama mbunge, waziri, sasa ni rais, naibu wa rais, na sasa ni rais. Ukijaribu kuimagine hiyo all those years na mtu ameshindwa kurun nchi, inasikitisha sana. Tunasikitika sana ati rais we thought would be somebody who can run a country. Lakini nafikiri watu wengine wanajuanga wawezi wakati wameanguka, wakati wamefail. Because you can't believe this. Ati system ya watoto wetu sasa hawaendi shule tena. School fees ndio hiyo. Imagine Mbadi the finance expert alikuja akatuambia kwamba hakuna pesa ya capitation. 22,500 or 600 hakuna. Ni kitu 15,000. Rais mwenyewe akasimama baadaye akasema, akacontradict Mbadi wakati waliona tumepiga makelele, akasema watafund shule, mashule watafund. No. Ukweli ni kwamba vile Mbadi ulisema hutaki kudanganya watu, ukweli ni kwamba hiyo ukiona hivyo hizo pesa hazipo. Ndio nikaona Kimani Ichung'wah akikoromoka akisema ati ungeuliza rais kwanza. Unasema ukweli ndio uongee watu ukweli. Do you need to consult anyone? Ama kuna pesa rais amejiwekea mahali? Huyu rais wetu ni maajabu kwamba amelemewa kiasi hicho. Pesa ya shule ile watoto wamekuwa wakizoea. Juzi karibu watoto wasifanye mitihani kwa sababu hakuna pesa ya mitihani. Sasa ndio hiyo tena. Sasa hiyo ya capitation, that money is not there. My expert advice to you people, mkusanye hizi pesa zote hizo za bursaries za watu wote, and then make free education for everyone. Hiyo hamukuweza, na ningetaka Gachagua na kina Matiang'i na kina Natembeya, can you please start promising us that utakuja weka education free na utoe hizo mavitu mnaitanga sijui what, itoke. Hiyo pesa yote mnapeana bursary zote zitoki. Let the education be free. Mtoto anaamka anaenda shule ile iko karibu ama ile ina perform, wanaenda huko. Because hii serikali ya, nilishasema kwa hii sometimes back here, hii serikali ni ya bahati nasibu, bahati nasibu, trial and error government, trial and error. Yani hata Southern Sudan is being run better than this country, kwa sababu hii ni serikali ya watu wachache, ya akina Sudi na akina Farouk Kibet. Hao watu ndio wanarun nchi. Vile Gachagua alisema ni sawa. Alisema hamtaki maneno ya education because the advisors are hawakwenda shule. The fact that they did not go to school, hata wao hataki watu wengine wasome. Lakini watoto wao kwa sababu ya pesa zetu wako ng'ambo, wako overseas. So hii nchi penye tunaelekea ama penye tupo, si penye tunaelekea, penye tupo saa hizi, mimi ningeona tu basi ianguke. Wacha tu kuishikilia tena hii nchi, tuiachilie ianguke, wacha tuwe kama Somali, then tuianzishe upya. Wacha tuianzishe upya, wacheni hii serikali ianguke. Sasa I would urge Kenyans, let this government go down.
Wacha hii sasa tuhangaike, watu wakufe, wengine wasikufe, wale watakaobaki waanzishe upya with a new system of government. Juu sasa tu, it's killing, the country is dead. The country is dead. The country is literally dead. So kama 2 years tutaenda vile tunaenda saa hizi, hiyo miaka 2 imebaki, watu nchi itabaki tu na MPs wa Kalenjin na Kimani Ichung'wah ndio watabaki kwa hii serikali. I mean kwa hii nchi. MPs wachache wa Kalenjin. Because they want to finish everything. They want to eat everything. They want to clear everything across the board. Yani they want to be kila mtu MP wa Rift Valley, I mean MP wa Mkalenjin, all leaders wa Kalenjin wanataka kila mtu awe multi-billionaire. Multi-billionaire. Ni kukula, kumaliza, kufinish. Hawataki nchi tena hata wao. So kama hawataki nchi, kwa nini sisi tunataka hii nchi? Si waache ianguke jameni. Tuiachilie tu ianguke sasa. Tumeishikilia na ishi na wanaendelea tu kuiharibu. Sasa hata Mbadi mwenyewe already is now a multi-billionaire. Huyu John Mbadi uliona juzi. Hata huyu Wandayi in the span of 1 year wamekuwa billionaires. Billionaires. Kwa sababu hii nchi ni kukula. So wacha watu wakule, wale mko kwa parastatos, kuleni kabisa. Wale wako kwa other organs, kuleni kabisa. Anybody ule ako na pesa. That's why unaonanga mawaziri, they don't do anything. Walichukua ministry yako ikipewa 80 billion, hiyo unajichukua, unachukua kama 40, unajiwekea. Hiyo ingine mnakaa tu ya kuweka magari mafuta hapa na pale. This country is ruined, is being milked, inakamuliwa to the dam. And therefore, what business we have holding this government anymore? Na Ruto ameshindwa. Ruto ameshindwa. Completely. Completely ameshindwa. So kwa nini tuendelee kuishikilia? Anybody who has a way of bring it down, please bring it down. Tumekubali tuwe those other countries, zile Southern Sudan na Somalia, I know those other countries zile zishaanguka. Yes. Alternatively, watu wa resign. Let them resign. They can't do anything. Let them resign. Let us have people like Akina Sifuna. How? Probably wanaweza revive hii nchi. Because I know Kenyans are hardworking. Akina Sifuna, they can revive this economy. Wewe una Kimani Ichung'wah, tukimchagua akichaguliwa hapa Kikuyu, wale babake alikuwa anauza nyama hapo Kabuchiri hapo. Saa hizi billions. Manyumba South Africa, manyumba Dubai, US, mashamba US, na ni pesa zetu. So tafadhali wacheni nchi kama kuna mtu anajua vile inaweza kuja chini, wacheni ya kuja chini, tuanze upya. Kama sio hivyo, you guys resign, you start afresh. Thank you.